Oh mama we, oh mama. Oh mama we, oh mama.
Aya, hili la katiba mpya mtakwenda kulifanyia kazi, mtaleta mapendekezo yawe concrete, mapendekezo yatakayotangazwa Watanzania wote wayaelewe. Mimi nakubaliana kwamba ni jambo la muda mrefu, lakini Watanzania wote waelewe hivyo. Lakini kwanza tukafanyie kazi haya maboresho yote tuliyoyasema haya, tuyafanyie kazi kipindi hichi cha muda wa kati, halafu kwa mbele tuone, je, kuna haja pia kurekebisha katiba yetu? Pengine tutakuwa kuna haja sio kuandika mpya, kurekebisha baadhi ya maeneo, na hata kama tunaandika mpya, lakini kazi kubwa imeshafanywa kwenye maboresho haya ambayo tumeyafanya. Kule ni kwenda kuingiza tu kwenye hiyo katiba. So hilo nakuachieni, mtaleta mapendekezo yenu. Basi najua kwamba kwenye vyama vya siasa hamjakaa vizuri sana, bado kuna vyama vya siasa ushiriki wao bado una, lakini mimi nitaendelea kuengage nao, nitaendelea kukaa nao, kuzungumza nao, niwasikilize na nione wanataka maboresho yepi, tuwafanyie nini. Lengo ni wote twende kwenye reli nani treni moja, sio wengine wako kwenye treni wengine wako nje. Hapana, wote tuingie kwenye treni, tuendeshe siasa zenye tija kwenye nchi yetu.
Mama Yuko Kazini.